Unajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo utajawa na simanzi. Tapokuwa na kwenda shambani, lafu niko peke yangu ani, tapokuja kuona majirani nitaumia. Unapokwenda kama ukifika salama, tukumbuke na sisi. Sisahau kama mkeo na wana, umetuacha na dhiki.
Fanya pia kunifuata Instagram, napatikana kama JR Junior TZ. Na leo ni siku nzuri sana, siku muhimu mno, tarehe 26 ya mwezi wa 6 2018, na hii ikiwa inamaanisha kwamba sisi kama walimwengu au watu ambao tunaishi duniani tunaadhimisha siku maalum kwa ajili ya kupiga vita na kupambana pia na utumiaji wa mihadarati, madawa ya kulevya na vitu vyote kwa ujumla. Planet Bongo imekuwa ni sehemu ambapo tunatumia kama jukwaa la kuweza kuelimishana kama vijana. Dada Pili ameshakuja mara ya tatu nadhani, katika zaidi ya mara ya tatu Planet Bongo katika historia yake, lakini kitu ambacho nakipenda au sijui nisemeje, anazidi kunenepa. Unanenepa sana Pili, acha kula chipsi.
Dada Pili raha zimemzidi.
Raha zimemzidi. Au tukuandalie darasa maalum soba ya kutokula chips.
Mwambieni shemeji yenu apunguze.
Ndio.
Mahaba.
Raha zimemzidi.
Apunguze.
Ungepata pasua kichwa anapungua mwenyewe huyu.
Pasua kichwa
Hajarudi siku mbili nyumbani, simu haipatikani. Awe tafadhali
ananyoka.
Unamuona hata Dula kila siku namuona na wife pale, naona na wife.
wewe. Ndio, raha hizo.
Fresh, maisha yanaenda.
Safi kabisa.
Sawa bana, karibu sana.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Oh yeah.
Tulikuwa na Fanani Teli wiki iliyopita Ijumaa hapa.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Nimemsikia,
Ana miaka miwili bwana tangu ametoka huko, amenawiri kweli kweli. Yaani yuko vizuri, ana raha.
Safi sana, kapendeza kwa kweli.
Nikakumbuka bwana siku ile mlivyokuja naye hapa pamoja.
Ndio.
Yeah, I say.
Nikasema leo siku hii muhimu Da Pili pia anakuja, tutampa pongezi zake.
Nashukuru sana.
Kiukweli hongera sana, unafanya kazi nzuri. Vijana wanaenda kukaa vizuri sana.
Sana kwa kweli.
Kuna muda unajutia kusema kwamba da, bora hata ningekuwa nafanya shughuli nyingine, labda ningekuwa nauza vitenge tu, ningekuwa nakula faida zangu au vipi, ama kuna usumbufu wote unawapata kutoka kwao?
Sijawahi jutia kwa kweli. Yaani usumbufu unaona kama ni sehemu ya kazi tu. Yaani hamna kazi ambayo haina changamoto. Kwa hiyo ni changamoto tu za hapa na pale, lakini naipenda kazi yangu, nawapenda sana waraibu, nawapenda kutoka moyoni, yani kutoka kwenye moyo wangu nawapenda.
No.
Yaani watu wanawadharau, lakini mimi kwangu naona ni watu, yani nawaona kwa picha tofauti, ni watu wazuri, ni watu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nawapenda sana.
Oh yeah.
Ukiwa unapishana nao barabarani kwenye vituo vya madaladala, unajisikiaje? Ama unaweza unaongea nao yani, au unawapita tu?
Kwanza wananifuata kwanza, hata bila kuwaita wenyewe wananifuata. Yaani inakuwa ni vurumai. Yaani nikipita bila gari ni shida. Kwamba sister tupeleke bwana, sister tupeleke, wenyewe wanaita kempu, sister tupeleke kempu, sister. Kwa hiyo ni shida kwa kweli.
Kwa maana kwa hapa mjini Dar es Salaam, yani wewe ni maarufu katika hiyo engo.
Yaani mimi hapa mjini Dar es Salaam muda wote mimi napita mtaa wowote. Yaani hata uwe mtaa wa wauni vipi, mimi
Hawakuchukulii.
Wewe unapita.
nakatiza. Yaani bila wasiwasi, naongea na simu yangu vizuri kabisa.
Oya sister yetu bwana.
Sana tu yani.
Mwacheni sister bwana, maisha.
Yaani hamna kinachoharibika kwa kweli.
Oh yeah. Leo pia kama wanatasnia tumefurahi, tumemwona Hawa. Miaka mingi kweli kweli. Ngoja nimsogezee mic. Miaka mingi kweli kweli tumekuwa tukimtafuta Hawa yupo wapi na nini, hatujapata kufahamu ni nini kilikuwa kikiendelea katika maisha yake. Lakini kwa sababu watu wengi wanaisikiliza ili kufahamu nini kilikuwa kikiendelea Hawa, tuambie kuanzia 2013 nadhani pale ndo kidogo mambo yalianza kuwa serious kwa upande wako.
Ndio.
Tupe kwa haraka historia, ni nini kilitokea na nini na nini na nini mpaka leo upo hapa.
Mimi nimekutana na vyama vikubwa sana jamani.
Ndio.
Nimekutana na vyama.
Vita.
Nakumbuka nikutana na Dula nilikuwa niko safi kabisa. Tena kama ulinipata Magomeni bila shaka ndio.
Ndio, Magomeni.
Hivyo hivyo ndo madawa ya darati, nilikuwa nakunywa pombe kupita kiasi. Zimeniathiri kiasi kikubwa sana. Kwa mpaka sasa hivi bado niko sober.
Oh yeah.
Nafurahi pia kwa sababu kuna watu ambao wananiangalia, kuna watu ambao wana moyo wa kunisaidia pia.
Mimi nakumbuka kidogo, ilikuwa 2016 wakati napiga story na producer wangu akawa anasema mfanye interview na wewe, na baada ya kupiga interview na wewe haukuwahi kukubali unatumia madawa ya kulevya, ilikuwa ni pombe tu.
Kweli.
Lini haswa ndo ulianza kutumia madawa ya kulevya? Nimetamani kulijua hilo.
Nimefurahi, swali zuri sana. Madawa ya kulevya yani ni kitu chochote ambacho kinabadilisha hisia. Pombe pia ni madawa ya kulevya, japo watu hawajui tu. Kinachobadilisha hisia na kikazidi zaidi ni madawa ya kulevya. Pombe pia ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi ni mwathirika.
Ndio maana kuna mapenzi ya kulevya.
Nilikuwa na mapenzi sana na pombe.
Ndio.
Lakini sasa hivi Dabili atanichapa.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo matatizo yote ya Hawa, kama watu walikuwa hawafahamu, yalisababishwa na matumizi yaliyokithiri na kupindukia ya pombe.
Haukuwahi kabisa kutumia madawa ya kulevya?
No, yani maana nadhani kwa tafsiri yako hiyo tuulize, haukuwahi kabisa kutumia heroin, cocaine au vitu vingine vinavyo.
Hapana. Sikuwahi kutumia.
Oh yeah.
Tungi. Tungi kwa kwenda
Tungi tu mpaka
Ni tungi tu, yani na sio tungi lenyewe kwamba kusema sijui labda mkashangaa kwamba labda bia tu sijui kitu gani.
mbele.
Pombe zozote mimi mradi niumbe tu, yani pombe yote mimi niko nakandamiza.
Chochote. Ndio.
sasa.
Yani mimi nataka steam za kulewa tu basi.
Ni aina gani ya msongo wa mawazo ilikufikisha hapo Hawa, ukiwa bado binti mdogo ambaye tayari watu walikuwa
Nafikiri yule bwana yule.
Bwana gani?
washakuona
Yule mwenye mtoto suka kimbia suka rudi. Au nini ilikuwa tatizo?
Hamna. Maisha bwana, maisha safari ndefu, na maisha kila mtu ana vyama vyake ambavyo wanakutana navyo.
Kweli.
Na kila mioyo pia inatofautiana kwa upokeaji wa kitu, sawa?
kuhendo?
Kwa hiyo labda mimi ninahisi alinikuta makubwa sana, hata nikimhadithia mtu sidhani kama machungu yangu ataweza kuyapata zaidi na zaidi, ataniambia tu pole, atanisikiliza basi, lakini uchungu wake naujua mimi ambaye nimeyapata hayo mambo.
Oh yeah. Ilikuwa ikihusiana na mapenzi kama anavyosema Dula, au ilikuwa ni personal life kwenye muziki watu walienda
Maisha, muziki, yani vyote vyote mimi vyote vilichanganyika.
Kwa hiyo ilikuwa ni muziki, mapenzi.
Vyote kabisa vilichanganyika.
Kwani
Kwenye engo hii ya muziki labda, kwa sababu ndo tupo hapa na tunaifahamu kwa uzuri sana. Changamoto gani ilikuwa ni kubwa sana kwa Hawa mpaka akaona yo sasa kwa nini sinywe pombe? Walikutaka kingono DJs au presenters au ni nini kilitokea?
Hapana, kwamba ninavyozungumzia nguvu kazi, nguvu kazi yoyote lazima iwe inafanya kazi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kunywa pombe, na pombe nikishakuwa nimekunywa sana, nilianza kujitenga mwenyewe kwamba wewe haunywi pombe, mimi nikuongea naye kitu gani?
taniambia nini?
Kwa hiyo mimi nataka leo, nataka niumbe. Ndio ilikuwa hivi.
Ndio.
Yaani pombe, yani chochote unachotumia kinachozidi, utakaa tu na watu waambea wanakaa na waambea wenzie, waimbaji wanakaa na waimbaji wenzao.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo kila makundi yanajua jinsi gani ambavyo wanavyoishi wao. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Mimi mwenyewe ndo nilijitenga kutokana na tabia hiyo ambayo nilijizoesha.
Oh yeah, familia iko inakwambia nini wakati huo upo kwenye kipindi hicho, unakunywa sana, unakaa na walevi wenzio, wanywaji wenzio?
Oh yeah.
Ulienda kupata usaidizi kwenye familia au wazee wako wapi, uncles, shangazi walikuwa wanakwambia nini? Ulikuwa unapata msaada kutoka kwao au na wewe ulikimbia familia yako?
Walikuwepo hamna, kwa sababu mimi wakati nakunywa pombe nilihisi kila mtu akiniambia, walikuwa wananiambia wengi sana ambao wako, kwa sababu wote hawawezi kunichukia. Nilikuwa nashauriwa, lakini mimi niko sishauriki. Kwa maana naona pombe ninazokunywa ndo kitu ambacho mimi najifariji. Kwa hiyo nikawa nawadharau sana watu mpaka ikafika kipindi nilipozidiwa sana, kwa sababu nilikuwa nakunywa pombe mpaka ikafika kipindi cha mwisho nilikuwa naligonga gonga kwa mama muuza nakujua.
Ndio.
Niwekee glasi. Akishaniwekea glasi napiga, nikishapiga glasi, yani kwa hiyo zile gongo zile vile viroba vilivyokatwa na Mheshimiwa Magufuli.
Ndio.
Sasa spirit nikawa nakimbilia kule kutokana na kipato, sifanyi kazi, sifanyi kitu chochote, nikawa nakunywa, yani ndio hivyo. Hivyo kwa nipeleka sasa iliniharibu sana. Mimi ni mgonjwa sasa hivi wa maini. Maini yangu yameharibika kutokana na hivyo, kwa sababu zile gongo, asante,
Pole.
Kali sana.
wanachanganya na nini na spirit za kawaida hizi sijui na nini. Kwa vitu kibao ambavyo wanaweka watu kibao, tunashuhudia wanakufa, wanafanyaje, marafiki zangu wengine siwaoni. So tumbo langu linajaza maji sasa hivi, nilikuwa najaa na miguu, lakini nashukuru niko sober, nimepata huduma.
Mambo yanaenda vizuri.
Kuna historia kama unafuatilia Dula, na kwa watu ambao huwa victims au wahanga wa utumiaji uliokithiri wa mihadarati au madawa ya kulevya, huwa tunasikia zile stories za kuna siku alibakwa, kuna siku alifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi baada ya tungi nyingi na nini na nini na nini.
Baada ya tungi nyingi.
Ni experience gani mbaya kwako ambayo na unajua kila kitu kina point yake ya kuanzia, like yo too much sasa, baya zaidi kwako wakati upo katika huo ulevi?
Unakumbuka tukio gani baya zaidi kukuta?
Tukio baya sana, mimi nilisingiziwa kuiba.
Nilisingizia tu kuiba, lakini kuhusu kubakwa sikuwahi kubakwa kwa sababu nilikuwa najificha. Kwa maana nilikuwa natumia pombe nyingi sana. Nilikuwa najificha, yani mimi niko najibia mwenyewe. Kila kukutana na mimi huwezi kujua kama nimelewa.
Unawaektia ni ile hapa.
Body spray kibao, naona eti najificha, kumbe siwezi kujificha kwamba mwili wangu unaonekana kwamba huyu ajifiche, huyu anatumia.
Ndio. Sasa ulifika vipi kwa Da Pili? Nani alikwambia kuhusu habari zake? Nini kilitokea ukaenda kwake?
Raia waliandamana.
Ha?
Waliandamana watu wakakusanyana wakanikamata. Utaenda, utaenda.
Magomeni hiyo au wapi?
Sio Magomeni, niko kwa mama.
Wapi?
Buguruni.
Okay. Huko tena?
Kama madawa ya kulevya unajua, yani hivyo vitu vya vilevi. Yani mtu kama akikataa hata nguvu pia itumike, hata kwa vijana pia na washauri, hata nguvu itumike kwa sababu tunaumia sana. Yeah.
Inawasaidia yeye.
Kweli.
Mimi unajua
Kwa hiyo tuambie kidogo ilikuwaje? Yaani walikukamata vipi? Ilikuwa vipi? Tuambie kidogo.
Mama aliniambia tu ana mazungumzo na mimi, mara nikaona watu kidogo wamejaa watu kibao, nilikuja kuhojiwa na Clouds. Yeah.
Ndio. Ukapelekwa kwa Da Pili moja kwa moja.
Yes, sasa watu ambao wamekuja mimi sina nguvu nao kwamba mimi nawajua, nikabaki shebo kaka pembeni sasa dada.
Inabidi uwe mpole tu.
Leo siwezi
Unasemaje kwanza? Hadi sielewi kabisa, niko nyaka nyaka.
Maskini. Lakini walikusaidia.
Mimi nawashukuru sana.
Oh yeah.
Mimi unajua nimetamani kufahamu umri gani haswa kabisa ulianza kunywa pombe? Yaani ambao ndo ulianza ukasema mimi naanza kunywa pombe. Ilikuwa ni baada ya nyimbo yako Nitarejea ikisha kuwa mtaani, au kipindi Nitarejea bado ulikuwa unakunywa pombe lakini ya kawaida? Baada ya hapo na vitu kuzidi ndo ukaanza kunywa serious. Ni kipindi gani ambacho haswa ulianza kunywa pombe?
Wakati Nitarejea imetoka nilikuwa na dokoa dokoa kiukweli tu. Nilikuwa na dokoa dokoa.
Unakunywa kama starehe yani.
Kama starehe tu vile, hata nikikosa
ya kutoa nishai.
Haina shida.
Fresh.
hamna tatizo lolote, silalamiki.
Kwa baada ya pale ndo ikawa situation
Hata chakula ukininyima mimi ukinigia pombe nasikia raha tu, naona
unaenda fresh tu.
Kwa sasa hivi vipi sasa hivi? Sasa hivi haunywi kabisa au unapimiwa? Unapimiwa kwa wiki labda?
Sipimiwi, nimeacha kabisa kutumia vitu hivyo.
Yaani siku ile ile ya kwanza tu ama eti Da Pili utaratibu alivyofika huyu alikuwa kwenye hali gani? Mlimhandle vipi? Kwa sababu najua watu wa madawa tofauti kidogo na huyu alikuwa kwenye pombe.
Hamna tofauti, uteja uteja tu. Unajua watu wanakuwa wanafikiria kwamba pombe sio tatizo. Hebu alinywa mjonge kisu kidogo pombe.
Yeah.
Watu wanafikiria labda pombe sio tatizo.
Huyu ni nani huyu?
Huyu ni mmoja wa viongozi wa Sober House. Naye alikuwa addict lakini amerecover.
Oh. Oh yeah.
Kwenye upande wa pombe.
Kwenye unga, kwenye heroin.
Oh yeah. Alinyo. Kwanza hilo jina lenyewe limekaa ki hip hop sana, Alinyo.
Yeah man, yeah man. Hiyo imekaa kirege alafu zile rege ngumu
Asante mwanangu.
Ndio, ndio,
sio nyepesi nyepesi.
Asante, asante.
ndio. Tuambie, Sogea karibu tukusikie.
Ebala, mimi naitwa Alinyo. Ebala, mimi naitwa Alinyo. Nilikuwa nataka nichangie kidogo.
Karibu.
Kwanza kwa dada yangu hawa alijaribu kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko na msingi, lakini nadhani kidogo tunataka kuiweka sawa ili kuona hawa kitu alichokuwa anakizungumzia, alikuwa anajaribu kuexplain vitu vilivyokuwa amejaribu alijitengenezea dunia yake, dunia ambayo haiko katika jamii hii kabisa.
Naishi mwenyewe.
Mazombi, umeshanisoma? Ilikuwa dunia ya mazombi ambayo yani ukimtoa huko ukimtia katika jumuiya ya watu ambao wanaojulikana, anaonekana kwamba huyu kituko, huyu kituko. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, dada yetu anaendelea vizuri, kakaza mikazo, umeshanielewa, na si mshindi kwetu kwa ajili ya masaa 24 tu. Ukiweza kukaza ndani ya masaa 24 bila kuweza kudaka dawa ya aina yoyote, it means kwamba wewe you are the winner. Umeshanielewa? Haijalishi utakuwa na miaka 30 ya usafi, haijalishi utakuwa na siku 20 au siku moja ya usafi, lakini si tunaishi kwa leo tu. Within the 24 hours wewe ni mshindi, kwa sababu hata mwenye miaka 30 akibomoka tu, akidaka dawa tu, ina maana tayari ameshabomoka, miaka 30 yote imekufa ya usafi.
Ndio, yes.
Kwa hiyo yule mwenye siku moja ambaye yuko clean anabakia kuwa mshindi. Kwa hiyo they are all equals. Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa kwenye kuzungumzia kuhusu pombe na hizi aina tofauti za mihadarati. Unajua kuna kitu kitaalamu kinaitwa mind altering chemical changing mood. Umeshanielewa? Kuko na physical addiction na chemical addiction. Ni vitu viwili tofauti. Lakini tunapozungumzia pombe, pombe ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hata ya heroin, zaidi ya hata ya cocaine, Zaidi ya hata hizi glue cells ambazo unazoziona, ACLDs, hizi pills ambazo zinawafanya watu wanakuwa paranoid club, mtu anakunywa zile anakwenda anapiga makali mpaka anakuwa anapagawa. Umeshanisoma, anaingia kwenye dancing floor, unamuona huyu chizi au mzima au vipi, kumbe mtu
Ngoma zote anacheza yeye.
yani yeye sasa, alafu bora angekuwa anacheza staili tofauti. Yani akidaka staili moko ndo hiyo hiyo, yani ukiweka reggae hiyo hiyo, ukiweka hip hop hiyo hiyo, ukiweka sijui yeah man.
Ndio hiyo hiyo hiyo. Tunawaona.
Kwa hiyo
Najua mkashakula vitu vyake fresh.
Sasa huyu anakuwa ameplay wapi? Ni chemical au ni physical?
huyo ameplay kwenye chemical.
Ah, okay.
Umeshanielewa? Tunapozungumza physical addiction ni vitu kama hivi ambavyo havina madhara. Kwa mfano kama coffee, umeshaona I can drink coffee. Umeshanielewa, is the caffeine inside. Lakini haiwezi kunifanya mi coffee nikaamka asubuhi kwamba nimekikosa kikombe cha kahawa. Umeshanisoma? Hapa lazima nimtafute mtu mtaani au chochoroni nimpige bisibisi au nimfokoe nikapate kahawa. No. I can wake up, I can brush my teeth. Umeshaona, I can take a shower, I can get a breakfast.
And then bado ukanywa.
Alafu nikaangalia, hii time for coffee. Either nikatengeneza mimi mwenyewe home au nikaenda kibanda umiza nikamwambia babu wewe niwekee kikombe kimoja cha kahawa. It's a 100 tu.
Hiyo sasa ndo physical.
Hiyo ni physical.
Hiyo ndo non chemical addiction.
Umeshanielewa? Na vitu vingine ni hizi social networks hizi. Umeshanielewa? Mtu anakuwa yuko addiction na Instagram, Facebook, sijui wengine wanakuwa na addiction za movie, umeshanielewa?
Na social media na nini.
Game, PlayStation, no, haina tatizo.
Kwa hiyo nayo pia ni matatizo
No.
So chemical.
Yani haina tatizo kama, yani haina tatizo kwa
JR.
kwa kiafya au kimwili.
tuseme kwa mwili, kiafya, lakini zina tatizo kiuchumi, kwa sababu huwezi kuwa, yani addiction yoyote ina tatizo, addiction
Yes.
Yeah.
yoyote ni shida. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ni addict wa Instagram, manake muda wote unataka wewe uwe Instagram. Hata muda wa kazi wewe utakuwa unafanya kazi yako lakini unachungulia simu. Yani utaona simu ni ya muhimu zaidi. Kuna wengine mpaka wanashindwa hata kuendesha familia zao. Yani hana hata muda na mtoto, hana muda wa kuangalia homework ya mtoto, hana muda wa kukaa na mkewe au mumewe, yeye yuko busy tu na simu.
Kabisa.
Kwa hiyo hizo ni non chemical addiction, lakini watu hawazizungumzii.
Ni addict.
Yani watu hawaoni kwamba hayo ni matatizo. Kwa mfano labda shopping, kuna watu wana addiction ya kufanya shopping. Yani mtu akipata 200,000 yuko tayari 180,000 amalizie kwenye shopping.
Mashopaholics.
Alafu baada ya kuimaliza ile pesa ndo anashtuka, ah, kumbe nimemaliza pesa.
Kabisa.
Ushasikia tatizo la kufanya shopping free.
Yes, kuna wengine wanakula plastic tu wenyewe, yani
Chemical.
Yani kuna mtu ana addiction ya kung'ata kucha.
peni ka chochote nini,
Hizo ni addiction tu zote. Mtu akizoea, yani addiction za ajabu ajabu.
yeah.
Jamani tuna muhanga mmoja hapa.
Okay.
Naomba tusaidie David.
Okay.
Anahitaji
Na mtu anakula plastic popote ilipo mbele yake yani.
kuna mtu tuna ninja humu, zombie.
Yeye anatafuna tu. Sawa bana, sasa tutafaa kupokea simu baadaye kidogo tukirudi tu wewe ambaye
Kuhusu pia Bi Hawa na kila kitu ambacho nakisikiliza hapa. Ngoja tu, of course ni time ya kupokea simu za sio? Ah, poa.
Yes, tupokee simu kama mbili hivi za washikaji ambao wanasikiliza Planet Bongo muda huu.
Haina noma, haina noma.
Tuambie kuhusu na experience yako ya issues za madawa na vitu kama hivyo. Tupigie kupitia 0653231352 ama 0652555410. Piga muda huu tuzungumze pamoja hapa East Africa Radio. Wakati huo JR atakuwa anaendelea kupita na comment zako ambazo umeziandika kupitia facebook.com/EA Radio.
Yeah. Kuna baadhi ya comments za washikaji kina Juma Galabu na waona pia hapa wa Vingunguti CO, nembo ya mtaa. Muulize hawa madawa ya kulevya yana steam gani? Maana wanasema ukijaribu huwezi kuacha. Na kitu gani pia kimemfanya aache, na anawashauri vijana kitu gani? Anajutia, anawashauri vijana nini na anajutia nini kuingia kwenye madawa na alivyotoka pia anajionaje, na watu wa aina gani walikuwa chanzo cha yeye kutumia madawa.
Oh yeah. Haya, sawa. Maswali hayo. Jamani, hawa walikuwa mnywaji sana wa tungi. Tuelewane hapo kidogo eh? So kujidunga na vitu kama hivyo. Hello?
East Africa. Halo?
Hey, mambo, kaa mbali kidogo na simu yako mami. Pole. Na radio, pole pole pole.
Mambo.
Jamani.
Habari Dula.
Salama, habari yako? Unaitwa nani wewe, uko wapi?
Naitwa Zuhura, naishi Vijibweni.
Zuhura kutoka Vijibweni. Karibu sana Planet Bongo. Najua umekuwa ukifuatilia, unafahamu tunachozungumza eh?
Nafahamu vizuri sana. Kwanza nataka niulize swali, huyo ni Hawa yule aliyoimba na Diamond au Hawa yupi?
Huyo huyo, huyo huyo mamangu, wala hujakosea. Au taka kuimbia kidogo msikie.
Ndio kaingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya.
Mwenzangu, maki ulivyouliza kimbea, yani ndio, yani kama vile usinifanyie hivyo bana.
Yaani tufanye hivyo. Yaani sasa yani umepiga utushushuaze au tusaidie?
Jamani.
Kama kaacha Mwenyezi Mungu amjalie, namuombea dua.
Kaacha mwenzangu alikuwa anakunywa pombe.
Alikuwa anakunywa pombe kwa ajili ya stress.
Nafikiri mambo mengi maisha, si unajua mamangu tena wanavyotupeleka mbio.
Basi ni shida.
Ni shida sana. Wewe una tukio lolote la ndugu, jamaa, rafiki ambaye anatumia haya mambo, ushawahi kumuona ama unawasaidia vipi watu ambao unakutana nao ni watumiaji?
Yaani kwanza kama ameacha Mwenyezi Mungu amuafu na aendelee kumuafu. Hakuna kitu kibaya kama madawa au stress za kwenda kutumia madawa.
Yeah.
Kwanza unakosa uaminifu, familia inakutenga, hata watoto wako wanakuogopa kwa jinsi unavyokuwa.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kama kaamua kuacha, Mwenyezi Mungu amjalie arudi kwenye game, bado tunamhitaji.
Kweli tunamhitaji kweli.
Hilo la msingi sana.
Bado mdogo sana.
Haya bana, shukran sana, naendelea kusikiliza Planet Bongo eh?
Haya, asante nanyi pia, kazi njema.
Pamoja pamoja sana.
Jamani, ni unamjua mimi au yupi? Ndio huyo huyo jamani. Mambo yanatokea, ndio maisha yalivyo. Kuna hizo obstacle katika maisha. Tunaendelea.
Kwani hao muziki vipi muziki au
Muziki mikongo uko fresh tu, uko sawa kabisa.
kule rehab unakuwa unajiimbisha imbisha kidogo, usijue ukatoka umesahau.
Unajiimbisha? Na leo kwenyewe nimekuletea bibi yako. Tamu sana.
Hatari. Jamani, hebu nikumbushe basi zile verse zako zile kwenye ile ngoma yetu.
Sasa nitarejea.
Maana watu wamekuwa kama udada amepata hofu kidogo, huyu wanaona kama vile sio kweli. Hem, tuimbie kidogo tupate raha.
Sawa.